Asante sana Rashid. Kama nilivyokueleza, Lamu ni very unique. Lamu ni tunu, wewe ni Mswahili waelewa. Ni kwamba lazima upate kiongozi mwanzo ambao ana capacity, anaelewa nini katika parliament. Hiyo ni kitu muhimu sana. Unapozungumza kuhusu legislative, unapozungumza kuhusu representative, anaelewa kitu gani? You need to develop. Kuna vitu lazima udevelop Lamu ziwe ni unique, ziwe ni very special because of the community coexistence hivi sasa na interest. Watu wengi wana interest ya Lamu. Vipi uta develop legislative so that unawa protect wale watu wa Lamu? Kuna watu ukimwambia kwamba Mombasa kuna container terminal CFS, haelewi kule Lamu, lakini ukimwambia sisi hii LAPSSET inakuja, what is the give back to the community? For example, women empowerment, youth itafanya nini? Mimi si expect kwamba LAPSSET itaandika watu wote kazi wa Lamu, lakini nitaifanya Lamu iwe productive. Tutatengeneza legislative ziweze kukubalika, iwe productive. So the LAPSSET give us money. Nilipokuwa chairman, nilisign agreement na Kibaki kwamba lazima asomeshe watoto 1000 people ili sisi tuanze project. So the 1000 people, so when ile project inakuja sasa, tusiambiwe kwamba hatukusoma, na kwa sababu sisi tumesoma sana na ndio tulikwenda university mwanzo kabla Kenya haijakuwa Kenya. Kwa hivyo lazima tuwe mashamba yetu, wanyama wetu vipi watakuwa accommodated na LAPSSET project. Kwa hivyo hizi ni vitu sisi tulikuwa tuna commercial farming. Sasa ile port italeta mafuta peke yake ama itapeleka simsim ama itapeleka ng'ombe nje? Kwa hivyo port inapojengwa kutakuwa iko kuna port ya livestock itakuwa ama hakuna? Mwenye mbuzi wake atamfanya nini pale? Mwenye mayai yake, mayai ya Lamu yatoka Mtwapa, mayai ya Mtwapa yatoka Limuru na Thika. Vipi nitakuwa na Lamu West constituency itakuwa productive? Na hiyo ni through legislative ambao LAPSSET zitakuwa ziwekwa, zitolewe pesa as grant ama at a low interest, so that watu wa Lamu ambao hawawezi kuwa ma MD, ambao hawawezi kuwa maengineer, pengine hawajafikia, lakini wataona wao kwamba ule mgeni na mwenyeji apone ashakuja, lakini si mgeni wa kuja kutusafisha. Na hili haliwezi kufanyika ikiwa huna elimu ya economy, ukiwa si mshupavu wa kuweza kuyaeleza haya mambo, ukiwa hujui matatizo ya watu wako, kwa sababu wewe huwezi kumwacha mtoto wako. Mtoto wako anayepata A utampeleka Nairobi University. Yule aliyepata D+ usimumwache, mtafutie biashara na akili yake anaweza kufanya. Viongozi wengi hata basari yao utasikia mimi nataka aliyepasi. Wanaopasi, Rashid, ni kidogo kuliko wanaofeli. Ndio unaona haya matatizo ya mabodaboda, kwa sababu we don't prepare them economically and they can even better ikifika hapo. Na Lamu, kitu kikubwa ninachotaka, yataka kiongozi mshupavu ambao ataweza kuzuia interest zinazotoka Nairobi kuja kutumaliza kule. Hii ndio mmoja katika, na jambo hili halifanyiki Lamu, lafanyika Mombasa, lafanyika Turkana, lafanyika Tana River. Sasa wabunge wengi hawana capacity ya kuelewa what is the difference between constitution, what is the difference between constitution and law. Policy hawajui, hawezi kudraft yeye mwenyewe mpaka adraftiwe ile ya kupigana, ajue atapata kitu fulani. Sisi tumekinai, we have passion for Lamu kwa sababu tumezaliwa Lamu na wazee wetu walikuwa na majahazi yao. Tunataka kuiregesha kwa sababu Lamu ndio ilijenga Mombasa na Mombasa ikajenga Nairobi. Sisi hatupigani na rais, kwa nini port kuja Naivasha? Itaregea yenyewe kwa sababu tuna uwezo wa kufikiria na kuyapeleka haya mambo bunge. Na nikakwambia utofautishe baina mwakilishi na kiongozi. And Albeity kwa bahati nzuri ni mwakilishi na ni kiongozi.